Huyu mke wa King D ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuja na bahati kubwa sana kwenye maisha ya ndugu yangu. Mimi nakumbuka maisha ya ndugu yangu tulivyokuwa tunaishi Kigoma, namna tulivyokuwa tunahangaika, vumbi tupu, nanuka oili muda wote kila sijui kama unanielewa. Lakini mama amekuja na kila siku huwa namwambia maneno King D. Akitaka kujua kwamba ameoa mwanamke mwenye bahati, ni siku ambapo atamkorofisha huyu mwanamke, ndo atagundua kwamba bahati inaondoka. Umeelewa vizuri? Ni mwanamke ambaye ni mpole, ana nidhamu, anamsikiza mme wake, anamsaidia kazi mme wake, biashara zinakwenda, mwaminifu. Wanawake wengine akiwa na maisha kama haya, ukichungulia unakuta tayari kaishajenga kwao nyumba 4 5. Umeelewa vizuri? Lakini angalia jinsi walivyoweka mguu chini, wamemaliza jengo lao, nyumba ambayo ni jumba la kifahari kabisa, kasri hapa Salasala. So mimi nimekuja kwa ajili ya kumpongeza mama yangu na kumwombea aishi maisha marefu ili tuendelee kupata hizi baraka ambazo amezileta kwenye familia yetu, lakini pia tuendelee kupata busara zake na hekima zake alizonazo. Mungu akujalie maisha marefu mama yangu. Endelea kumpenda ndugu yangu, na yeye na huyu yeye wewe nakubembeleza. Yeye huwa namuamrisha kwa sababu tunajuana, umeelewa vizuri? Yeye huwa namuamrisha kwamba angalia namna mwanamke alivyokuletea bahati kwenye familia. Wanaume tuna mambo mengi, lakini mwanamke wako ni mvumilivu, anajua kwamba mwanaume wangu tumetoka naye wapi na tunakwenda wapi. So ukipata mwanamke kama hivi ni bahati. Kwa sababu sisi tunajua wanawake, anaweza kukuvuruga, unaweza ukaamua kufunga maduka yote ukachanganyikiwa. Sio kama unanielewa. Huwezi kufanya kazi kwa raha kama una mwanamke ambaye ni kivuruga. Lakini angalia jinsi ilivyo. Yaani nikimwona King D na mama hapa naona ni kama jinsi ambavyo hivyo Diamond na Zuchu. Zuchu ameongeza mabahati, Diamond sasa hivi yuko Marekani, anahamia Marekani, amenunua nyumba sio Uingereza, ananunua nyumba wapi? Diamond anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo Zuchu ameongeza vitu, bahati imeongezeka pale. Ndo hapa. Umeona bana? Kwa hiyo nakupongeza sana mama yangu na umependeza sana.